Kufanya vitu vikubwa katika dunia kama wewe ni mtu asiye na maarifa. Mungu sio Mungu wa wajinga. Mungu ni Mungu wa watu wenye akili. Haleluya. Bwana asifiwe. Hauwezi enda mbali kuliko akili yako. Kama akili yako inakuambia sema ukijenga nyumba ya miti na umejenga umefika mwisho na hauna maarifa ya kuongeza, basi utaishia hapo. Kama maarifa ya akili yako ya kichwa chako yanakuambia ya kwamba hauwezi kuenda mbali, unaishia tu katika mji wa Butembo, huwezi vuka, huwezi enda mahali pengine. Maarifa yako inakuambia ukienda mbali utakufa, ukienda Kini utakufa, ukienda Amerika utakufa. Ndio ile akili yako iko. Hata kama haukusoma, usijenge maarifa kwamba siwezi enda miezi kusomaka. Ila ngazi ya chini ya akili ya kidogo kusema unajua miezi kusomaka. Unapokaribia kwenye hatima, kwenye kitu kikubwa, akili yako inakuambia unajua miezi kusomaka. Kuna watu ambao hawakusomaka leo wanatikisa dunia. Wabosi wengi wa Butembo wanajenga nyumba hata Ulaya, wengi hawakusoma. Wanajua tu good morning ya kublikolea njia kwa sababu ya kuenda sana. Wanajua tu ile good morning. Lakini hawakusoma, wanaipata tu kule. Kutokusoma isikuzuie. Unaweza ukawa na hatima kubwa na kusoma masomo. Haleluya.